Na wajibu wa jamii mkubwa ni kuwalinda hao watoto na kuhakikisha wanafuata maadili sawasawa na tamaduni zetu. Wazazi, watoto wetu tuwasimamie vizuri, wanapotoka shule tuwachunguze, tuende tuangalie tabia zao na mienendo yao. Je, inabadilika badilika? Kama inabadilika, kwa nini inabadilika? Makundi wanayohusiana nayo, wanayoongea nayo, wanaocheza nayo ni makundi ya aina gani? Kwa hiyo kama kiongozi wetu mkuu wa mkoa anavyotuelekeza, na mimi nitoe rai kwenu wananchi, Wanamtumbo na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla, tufuatilie mienendo ya watoto. Tabia zinapobadilika badilika, viashiria vya aina hiyo vinaweza kutufundisha tuchukue hatua gani kuwarejesha kwenye mstari unaostahili.
Ukatili huu, ubakaji, ulawiti unafanyika sana kwenye mitaa yetu, kwenye jamii, hata kwenye nyumba za ibada. Hivyo basi, natoa rai kwa wazazi na watoto, mtoto akiwa amebakwa au amelawitiwa, tunaomba tusaidiane kutunza ushahidi ili kuondoa sintofahamu kwamba polisi wamekula rushwa, dawati hawajafanya vizuri. Anapobakwa mtoto au kulawitiwa, tunaomba asiogeshwe kabla hajafika kwa daktari. Daktari atathibitisha mtoto huyu akiwa amebakwa au akiwa amelawitiwa, ataandika kwenye PF3 yetu ili iweze kutusaidia mahakamani. Nafikiri watu wengi wanakuwa wanaogesha watoto halafu tunakosa ushahidi. Ukimpeleka kwa daktari anasema mtoto huyu hajabakwa, yule mbakaji anakuwa tayari ameshinda kesi. Kwa sababu hatujui namna ya mlolongo wa kesi, basi tunaamini kwamba vyombo vyetu vimefanya ubadhirifu juu ya hizi kesi. Lakini pia tuondoe lugha za matusi kwa watoto wetu, migogoro ya kindoa mbele ya watoto wetu. Tunapogombana baba na mama, tusiende kuwaonyesha watoto kwamba tuna migogoro gani. Hiyo inapelekea ukatili. Au mtoto wako unamwita, we mbwa njoo hapa, njoo nikutume, we mbuzi njoo. Hichi kitendo kinasababisha ukatili kwa watoto wetu.
Katika kipindi hiki watoto wetu tuangalie, tuweze kuwatunza, hususan katika kipindi hiki cha mavuno. Watoto wetu wanaachwa peke yao, wazazi wanakwenda mashambani. Katika kipindi hiki cha mavuno, watoto wanaozeshwa katika familia na wazazi wanamalizana na kusababisha mimba za utotoni. Hivyo basi tuweze kuwalinda hawa watoto wa shule ili tuweze kupunguza mimba za utotoni, tuweze kuwalinda hawa watoto waweze kuwa raia wema na walipa kodi wa baadaye. Tuwatunze hawa watoto waweze kuwa watu ambao ni wazazi wema hapo mbeleni. Tukizingatia usalama wa watoto, tuangalie usalama akiwa nyumbani, tuangalie usalama akiwa barabarani, tuangalie usalama akiwa shuleni, tuangalie usalama akiwa kwenye nyumba za ibada. Huko ndiko kumsaidia mtoto. Na pia tunaomba katika maadhimisho haya ya siku ya mtoto duniani, ili tuweze kumkomboa mtoto, ni lazima aweze kupata haki zake za msingi. Haki zake za msingi ni haki ya kusoma shule, haki ya kuendelezwa, haki ya matunzo. Tunatoa rai katika mkoa wetu wa Ruvuma, katika halmashauri zetu zote 8, tumejipanga kuweza kuwahudumia watoto na wazazi ili kuona haki yao ya msingi haipokwi. Pia tunapita mashuleni, wazazi, hebu tuweze kuwaweka hao watoto waweze kusoma shule.
Sisi kama wazazi tunatakiwa tuwe karibu na watoto wetu ili kuunda urafiki, waweze kukuambia zile changamoto mbalimbali wanazokutana nazo hasa wanapokuwa nje na nyumbani au katika mazingira yanayowazunguka. Ukiunda urafiki na mtoto ni rahisi kukueleza yale ambayo anakutana nayo. Watoto wengi wanafanyia ukatili, lakini wanashindwa sehemu ya kueleza.
Lakini pale ambapo mzazi unakuwa karibu naye, ni rahisi kukwambia yale ambayo anakutana nayo yanayopelekea afanyie ukatili.